Mimi ndugu yangu kama nilivyokuambia, nataka kufanya biashara nirudi nyumbani. Nimechoka nakwambia.
Ah, Labeka.
Ami.
Yaani umeleta ugeni.
Sio mgeni, nimeleta mali.
Umeleta mali. Naona mali imenona. Salama wewe.
Salama sana Ngosha, vipi wewe salama?
Salama vipi huko nyuma utokako? Kwema huko?
Ah, salama sana. Unafanya nini?
Kwema wewe.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Yo salamu nini lako salamu ndo nini?
Hiyo wa alaikum salam ni kuwatakia habari zenu salama nyinyi wazima.
Ada.
Vipi?
Sasa Ami, huyu bwana ndo yule nilikwambia ana wale migebuka wale na ng'ombe.
Aha.
Lakini mimi nimepambana pambana mpaka amefika hapa.
Naona kweli mgeni na mashallah amejaliwa yake. Naona mvaa kofia yake. Naona ana nani? Ana vibwezi. Naona vibwezi juu na chini.
Mbona wewe Ngosha vipi? Mbona kama unanishika shika alafu sikuelewi sasa?
Ami. Acha mambo hayo bwana.
Na wewe hebu subiri kwanza, subiri basi na wewe. Yake pande kama uelewe vile.
Mbona na mawenge sana? Utajiri atakuwa hivi kweli? Mbona mapepe namna hii?
Huyu bosi tu mzuri, sema ni ndio hivyo. Unajua kila mtu ana weakness yake tunaita, au sio?
Nini? Sasa leta hela mimi niondoke zangu nyumbani. Nimeshakwambia nimechoka kukaa hapa nyumbani, nataka kuondoka zangu mimi. Mvua inagonga huko si mchezo.
Unajua kipande, sikiliza.
Mvua inapiga kweli.
Mimi nimekwambia katika familia yetu sisi tumezaliwa, mimi sina hata gari, sina hata mtukali, sina hata Vespa, ila nimejaliwa upendo. Mimi upendo ndo hazina. Sasa utachagua kama utaamua kula waze kuoga.
Ami.
Wewe basi subiri kwanza, wewe na wewe na wewe. Tulia basi, wewe basi wewe.
Jamaa hapo ni mpole, ukimwona mjinga mjinga kumbe nana ana moyo wa binadamu sana huyu.
Ni mpole sawa. Pole lakini ana maseke.
Maseke ya nini mtu anatujali? Anatujali.
Mimi sina maseke, ile maseke usababisha wewe. Hebu sikie, kuna hiyo hivi hiyo unakulaga nani hii chapati mzinga wewe?
Chapati mimi ndo napenda sana. Unajua Dar es Salaam
Ami.
Ile chapati mzinga unaiona eh? Unaniona?
mbona na tobo sasa hiyo tobo ya nini hiyo?
Sasa hii tobo yake ndio natia washeni yake. Utakula haina shida.
Hiyo washali ndo nini sasa hiyo ni nini?
Hizi chapati nazo nyingi utakula tu wewe, haina shida, sawa
Ami, sikiliza. Unajua sisi bwana tumekuja kwa ajili ya biashara hapa. Na unajua mimi niko very straight. Ule mzigo ni shilingi 9,850,000. Lakini ule mzigo mimi nilivyoletewa,
Sikiliza nani wewe, hebu sikiliza.
Mbona shika nini hiyo sasa?
Hebu sikiliza kwanza.
Unakamata ndevu zangu wewe ni mwanamke wewe, wewe ni mayo.
Yaani akiongea huyo nitazame usoni basi,
Sasa usishike
Ami,
mkali wewe.
ndevu zangu kama mayo sasa. Mimi sio mayo wewe. Mimi ni Ngosha wewe.
tusikizane basi.
Nakusikiliza.
Tusikizane basi. Unajua tuko ni biashara bwana.
Nakusikiliza.
Ni biashara hiyo ilikuwa.
Na wale wafanya biashara wale wanataka vitu vizito. Nakusikiliza.
Sawa, wajua. Milioni 18 nimeileta mpaka 9,850,000.
Mashallah. Mashallah. Mantala finyunyunyu fawala zichukupokea.
Umeona? Na nikasema nikuletee wewe bosi wangu wewe.
Santanari halala lau kana tambara. Unasemaje kuru duala dawa? Yaani kila kilicho na duala ni dawa ya akhi.
Kwa hiyo tufanye biashara tumalize.
Basi mimi niko nafikiri kwanza achague ipi nzuri, ule kwanza ushibe au ukaoge.
Ngosha, mimi nasema kitu kimoja bana. Sasa huyu kazungumza tu vizuri, biashara iko clear. Sawa. Mimi nataka tufanye hiyo hiyo 9 na 50 ambayo kasema hiyo. Wewe nipa mimi keshi na ndugu yangu tuondoke tu basi.
Umemsikia? Anataka.
Sio Ami.
Sikiliza, huyu anataka kwani na mabega na wewe. Sikiliza, sumu mpe paka mwenye roho ngumu, simpe mbuzi kwa mdhulumu. Hebu nisikie, hebu niachie mie basi huyu. Kae nami wiki nzima hadi ashibe huyu
Ngosha, mwana sikuelewe Ngosha. Unataka nini wewe kwangu wewe?
Sina biashara
Biashara gani unataka kutoka kwako wiki mimi? Nipe hela yangu leo niondoke zangu mie.
wala hapo amemvuruga, aga kipande kamvuruga mtoto amenivuruga, angalia, angalia.
Kakuvurugaje?
Amepiga nne yake. Sie kwetu hiyo nne ndani yake ina sifuri mbili na kwa 40 hiyo. Unatoa wewe unamvuruga. Hebu piga hiyo nne basi. Huyu fundi huyu. Hebu sikie. Wewe sikiliza, hebu wewe twende.
Ami,
Ngosha.
Biashara. Wewe twende kafanya biashara.
acha ujinga wewe. Oya, tuondoke bwana na wewe.
Twende kafanya. Hebu sikie.
Wewe umekuja kufanya biashara, umekuja
Sasa huyu
Mwambie nipe basi hela niondoke. Sasa ondokaje sasa?
ndio twende.
kuna bosi mwingine yuko, mimi nitakupeleka.
Twende kafanya biashara huku wewe.
Leta hiyo hela sasa Ngosha.
Ipo twende ndani wewe.
Toa hiyo hela niondoke.
Basi, tuondoke basi.
Hebu mbona kwa mkali wewe?
Wewe niache kwanza wewe Ngosha. Ngosha, Ngosha. Ngosha, unataka kushika nini huko?
Anasema
Hiyo nini mambo ya Samora Golongo unaleta mimi kweli?
hiyo sasa useme wewe, lakini kama promotion ukinipa sawa na gebu.
Yaani unaleta kwa mtu kama huyu mjinga. Wewe niache Ngosha, nitakupasua, nitakupiga na mapara yake Ngosha.
Ami.
Huyu
Sikiliza.
Ami, hamna biashara.
jamaa yako Mpemba ni mjinga huyu, kumbe ni mjinga hivyo.
Biashara ipo. Wewe ndio mtakumpiga gurume.
Wewe mieyusho sana, twenzetu Ngosha.
Wewe koja kwanza, ina maana mambo ya baruti acha wewe.
Unamsikia
Acha wewe, acha kunishika mimi wewe.
mbona kwa mkali wewe?
Mambo ya baruti unaleta mambo ya baruti wewe.
Twende bwana, achana naye.
Achana mimi na familia yangu wewe, sawa?
Unaona kipande? Twende, achana.
Ngoja wewe.
Ujue wewe umeharibu hii biashara.
Mbona kwa mkali?
Umemtia ukali.
Wewe umeharibu.
Sikiliza, umemtia ukali yule.
Mie.
Sikiliza, yule mbona kwa mkali kama sisi kwetu Zanzibar Simba mkali lakini nimemshikisha kombe cha chai anywa. Wewe umemtia ukali wewe yule. Sasa hebu sikie. Haya, atakula nani sasa hivi? Ushamleta.
Vipi ale nani vipi? Kwani umesikia tumefuata chakula hapa? Ale nani nani?
Sitakiwa ndio nataka sikiliza basi. Kula wewe.
Unasema?
Kula wewe. Nini sasa? Mbona kwa mkali?